Ameolewa, yupo kwenye ndoa. Sasa anatoka wifi huko alikotoka, anapokuja kwenye mji wa kaka yake, yeye ndo kageuka mke, anataka aanze kucontrol kila kitu kwenye mji wa kaka yake. Na ukimuuliza niko kwa kaka yangu, utaniambia nini? Kaka yako kama angekuwa anahitaji kuishi na wewe hangeenda kuoa, maana yake alijua kwamba kuna vitu wewe kama dada yake huwezi, ndio maana akaamua kwenda kuoa. Kwa hiyo kama wifi unapofika kwenye mji wa wifi yako au kwenye mji wa kaka yako, nenda kwa heshima zote kama mgeni mwingine, na sio kuingia kwenye mji wa kaka yako unataka sasa wewe ndo uwe wewe pale. Huo ni ukosefu wa nidhamu na ni utovu wa nidhamu wa kiwango cha juu sana. Na dada aliyelelewa akajielewa akajitambua hawezi kufanya mambo hayo kwenye mji wa kaka yake. Lakini leo mara ngapi tumeona hayo mambo? Wanakuja mawifi wanavamia pale, na wifi anapojaribu kuzungumza, basi yule wifi ni mbaya, kaka yetu ametawaliwa, kaka yetu amerogwa. Pale kwake ukienda, mke wake ndo anapanga kila kitu. Sasa haya ni matatizo ambayo yamekuwa yanasababisha.